We guys, nakwambia huku sasa mambo imeweza kuchemka. Sijawahi sikia Karis, sijawahi jua Karis hukuwa mkali hivi. I'm talking about our online in-law, mnajua eh? Karis mtu wetu, mtu wa Triza. Sijawahi jua kumbe anakuanga mkali hivi. Nakwambia ameweza kufunguka makubwa, ameweza kuongea, ameweza sasa kutoa, na hii sasa ni kama ni vurugu manze. We, ani chenye ameweza kupost we sijawahi jua he so much like mkali hivi. So guys, kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nami kwenye account hii, karibu sana kwenye account hii ya Director Dasi, na make sure hapa sasa una subscribe na una ring kengele to turn on notification, ili ndiposa napoachilia habari kama hizi manze, you be among the first people kuweza kujua ni nini inaweza kuendelea. Na hii ya leo hakuna ku waste time manze, yaani Karis ameweza kuwaka moto. Ameenda pale kwenye Facebook page yake na akaweza kupost picha yake na akaweza kuandika hapo maneno makali sana. Ni kama watu wameguza mlima na Karis imebidi sasa aweze kuwaka moto. Ameweza kusema hivi: "Good morning our fans. Hope you had a wonderful weekend. We've realized that there are haters coming to my page and Triza Mamake Muraya page with pseudo accounts to bring insults. Kujeni with your real accounts and addresses. I can assure you we know you. And whatever you are planning and where you are meeting, we already know. Tuliwajua kitambo. In this life, you either live or die. And remember, I'm a fearless and a no nonsense man. Come I train you how to mind your own P's and Q's. I will always stand with Gacheri no matter what. Na mahaters mtaendelea kuumwa tu. We don't buy mafeathers, feathers. Endeleeni tu na nitawatoa mpaka chini ya kitanda." Hey! Hey. Guys, hapa nakwambia siku rahisi. Huyu ni Karis anazungumza na ameweza kupost kwa post yake ama kwa Facebook page yake ile no yake moja yenye mnajua. Yaani hapa amesema kwamba kuna watu wanakuja na pseudo accounts wanaanza kuwa insult yeye pamoja na Triza, na akaweza kusema kwamba wakuje na real accounts, wawache kujificha ficha, na akawaambia kwamba, akasema kwamba I can assure you we know you, yani wanajua hao watu and whatever they are planning. Na kitu ambaye inanishangaza, kwani what is happening guys? Kwa sababu Karisa anasema kwamba hawa watu they are planning something na in fact they are even meeting, ni kama wanakutana mahali, unaona? Yani apart from kuplan, ni kama kuna mahali huwa wanakutana na hapo ndio wanaweza kuendeleza nini, hapo ndio wanaweza kuendeleza mipango yao. But my question is, kwani ni mipango gani wanaweza kuendeleza? Like what is it that is happening behind the scenes? Na Karis pia naye akaweza kusimama kama mwanaume, akaweza kusimama kama mwanaume na akasema vizuri kwamba in this tuliwajua kitambo, meaning kuna watu ana suspect ama kuna watu anajua ama kuna watu wanatumika mahali na anajua source ni kina nani, na anasema in this life you either live or die, ni kama ako ready for anything. Na akaweza kusema and remember I'm a fearless and a no nonsense man. Hata mi sijawahi sikia Karisa kuwa amekuwa mkali hivi. Na akasema kwamba kama I train you how to mind your own P's and Q's. Na akaweza kusema statement ambayo imefurahisha mafans wao ni ile ya I will always stand with Gacheri. Huyo ni Triza. Yeye anasema I will always stand with Triza no matter what, meaning huyu ni mtu ambaye amejitolea mhanga na hakuna kitu ambaye itamzuia. Mahaters mtaendelea kuumwa tu, we don't buy mafeathers. Endeleeni tu na nitawatoa mpaka chini ya kitanda. Manze, hii ni kubaya. Hii ni kama ni vurugu imeweza kutangazwa hapa sasa, hakuna mzaha. Sasa swali inakuwa ni nani hao wanafanya hii mambo Na ni nani hawa mpaka wanafanya meetings? Imagine mpaka watu wanafanya meetings. So wacha tuweze kwenda kwenye comment section tuweze kusikia watu wanaweza kusema nini, kwa sababu hapa ni kama siku rahisi. Triza akakuja, Triza amecomment na comment yake ikakuwa pinned na Karis. Triza anasema hao hawakujui vizuri, wameze Brufen 2 times 3. Hizo meeting za takataka watafute pesa nazo, naenda hivi narudi. Hey. Meeting za takataka, huyo ni Triza anasema. Triza pia amefungulia sasa makucha yake. Hapa ni kubaya. Ameamua pia kusimama na Karis. Karis akajibu akasema, Trizamamake Muraya wameze na wameze mara 40. It's not easy to deal with us. Na akaweza kusema hapo kwa Kikuyu ni madhie na wapone hivyo na tutawatoa kwa mashimo. Aha. Aya, tuone mwingine anasema nini. Huyu akasema Karis, our prayers is strong, nothing can happen for both of you guys. Mwingine akaambia Karis, watoe wasikujaribu. Mwingine akasema block, it will frustrate them. Mwingine akasema Karis, ongeza waende wakasikie vibaya na huko. Waende wakienda, tell them wewe na Gacheri mtaenda mbali, wapende wasipende. Mwingine anasema hapo kwa kupona ita take time but shauri yao. Aha. Aha. Aya, mwingine anasema aha, niguo mnene, we love you guys. Mwingine anasema Karis, kuna ingine inaitwa Dolo Act, hiyo ni strong zaidi. Mwingine akaambia Karis, aha, madhie makamie, kwani iko nini? Haya, huyu akaambia Karis, kumbe our in-law ni more fire. Si nimewaambia guys, hata mi nilikuwa sijaijua our in-law ako hivi. Kumbe our in-law ni more fire. Mtu asijaribu kucheza na Gacheri. May God protect both of you. Ile maombi tunawaombeanga shetani hawezi wakaribia. He will try but all in vain. Nyinyi muko na backup from heaven, nothing can bring you guys down. Kuna huyu akasema we are team strong. Aha. Mwingine akasema that's the spirit, let them not dare us, wasijaribu. Mwingine akasema aha. Mwingine akasema hapo kwa kupona, we thank you. Aya, mwingine akasema huyu ni Amy Autospace akasema Karis kabisa, wachunge sana hapa, itabidi wajiue, hiyo njia wanapita tuliijua before waanze hizo meetings, wapange vile watafungua kazi. Kwani nini inaendelea guys? Aya, mwingine akasema they are all defeated by blood of Jesus Christ. Aha, mwingine akasema kabisa na washindwe. Aha, huyu anaitwa Mariana anaambia Karis, you are God sent and as Team Triza mamake, we are grateful for always standing by her side. Thanks for allowing God to use you wipe her tears. We. Mwingine anasema I like your strength. Aha, huyu akasema unfortunately they are not using their real account, hata wablokiwe ni useless. Aya, mwingine anasema they'll exhaust the pseudos once blocked na wachoke kufungua zingine. Aya, na mwingine aseme ama wameze Zulu mbili pamoja. Mwingine anaambia Karis, no need to address them, they are already defeated. Silent battle the best. Maumivu yakizidi waende wakone daktari kama Brufen haiwork well. Aha, Amy Autospares akaambia Triza mamake Muraya, hawa wanaota hamjui Karis ni nani, huwa mnaona tu jamaa. Poleni sana, huyu huwa hatishwi na mtashangaa Njeri hatuachi. We aya, kuna mwingine akasema aha, mwingine akaambia Amy, wow, in love with this, asiachwe Gacheri. Aya, mwingine anaambia Amy, waambie tena mapepo ya watu. Mwingine akasema thank you our in-law, anaambia Amy. Haya, mwingine tena akaambia Amy, sister in-law yao, kudos kudos. Haya, mwingine akasema Triza mamake Muraya Karuheni. Mwingine anaambia Triza, waambie hawataweza. Sisi hata ule upande mwingine wa nothing but prayers hatukununua uoga wa jangili. Didn't we win? Aha. Aya, mwingine akaambia Triza, wewe ile maombi uliomba Mungu alikujibu vilivyo. The person you expected to stand with you betrayed you. Na yeye Mungu akakuletea a man that is ready to defend and protect you. May God protect this man for you na uendelee kumwombea. He is heaven sent. Wow.
Aha. Mwingine akaambia Triza mamake Muraya, walidhani utakufa, wakufe wenyewe. Aya, mwingine anaambia Triza, our girl. Aha, na akaweza kusema mia mamire to you, tuko na wewe mpaka mwisho. Mwingine anaambia Triza, Brufen itapunguza mafeelings zao. Then kuna huyu anasema ama tuwaombee na Psalms 35 Gasheri. Mwingine akasema maumivu yakizidi wameze 3 times 3. Mwingine akaambia Triza, kelele za chura kamwe hazizuii ng'ombe kunywa maji, na kama wanajiamini kweli waje na real account. Mwingine akasema we are behind you mpaka ushindi. Mwingine anaambia Triza mamake Muraya, wow, I like this. May God keep on protecting the two of you and your family. Then kuna mwenye anaambia Triza, kutoka nijue furaha yangu ni wewe na Karis, siwezi kosa data ya kuwafuatilia. Na kisha kuna huyo akaongea Kikuyu pale, hebu tuone comments zingine. Aha, mtu anaambia Triza, I thought peace was found, ama ni peace ya miwe ilipatikana we. Aha, mwingine anaambia Triza kwa Kikuyu pale na akasema so furaha yao ni ukuwe depressed we. Mwingine anaambia Triza kwa Kikuyu pia pale. Mwingine anasema aha, akaongea pia kwa Kikuyu pale, mnaona comment ya Ann. Kuna ingine hapa inasema dosi ya Brufen iongezwe ikuwe 4 times 6, meeting za matakataka washindwe kabisa. Mwingine anasema Triza mamake Muraya, I love you. Mwingine anasema bas Linda Gasheri proper, naona tuta add more Brufen. Aha, naona hapa comments zinazidi kuendelea. Comments zilikuwa mingi sana hapa. Na kuna huyu anasema, anaambia Triza mamake Muraya vile inafaa. Mwingine anasema bas ongeza dose mami, wakunywe overdose takataka wao. Mwingine anaambia Triza mamake umeenda vile tu nimepika chai. Mwingine anaambia Triza mamake umeenda vile tu nimebai mandazi. Mwingine anaambia Triza inafaa wameze 4 times 3 pressure ipungue. We aha, comments ziko mingi hapa. Mwingine anaambia Triza alafu mpost kengine kawasinye zaidi takataka za watu. Mwingine anaambia aki Triza atuwameze 2 times 3. Mwingine anasema hata wameze Brufen 3 times 3. Acha tuende comments zingine. Kuna huyu anasema you have started fighting with imaginary haters. We, you have started fighting with imaginary haters. Watu wakajibu huyu, hebu tuone watu walimjibu nini. Aya, wa kwanza akamwambia akiongea hivyo anajua kile anaongea, na wewe ni mmoja wao nyang'anya. Hey, hey, wewe ni mmoja wao nyang'anya. Hey, nakwambia sasa hapa watu kuna wale wanacheka tu venye huyu amejibiwa hivyo. Kuna tu wale wanacheka. We, hebu tuendelee na comments zingine. Ndio hawa sasa wameanza kujileta. We, haya, mwingine akamwambia ulikuwa unachungulia kwa dirisha wengine wakisoma na kusikiza mwalimu. We, haya, watu wanajibu huyu mwenye amesema wameanza kufight imaginary haters. Huyu akamwambia, akajibiwa tena you are one of them right? Ni wembe utameza mamu. Aha, how imaginary? Na wanakuja kwa akaunti yake, ama imaginary ili change meaning. Mtu anakuja na matusi kwa page yako already ni enemy, hakuna imagination hapo. Aha, mmeambiwa dosage ni 2 times 3, maumivu yakizidi muone daktari MYOB. Aha, ndio huyu mmoja wao amejitokeza. Nakwambia watu wanapasha huyu. Ndio huyu mmoja wao amejitokeza. Kuna mwingine Triza akamwa akabas, Triza amekuja. Triza akamwambia wewe ni wao, si ndio? Bas, Triza akamwambia wewe ni wao, si ndio? Aya, mwingine akisema we Susua Njoka, you are one of the haters. Aya, mwingine anasema nyinyi ni wale mlidhani Triza atateseka arudi kwa ng'ombe, sasa ame move on, muko hapa na mafeelings. Aha, mtu akamwambia meza Brufen shenzi type. We hapa kimeumana guys. Mwingine anasema it's not imaginary, kwa ground things are different, ni wewe uko nyuma. Aha, mwingine anasema toka hapa juu wewe ni mmoja wao. Mwingine anasema prescription ni 2 times 3 na unaweza overdose ukitaka, leave the two alone. Aha, kuna huyo anasema umeamua ujitokeze from imaginary. We, sasa watu wanataka huyu mwenye alisema ati kwamba they are already fighting, wameanza kufight imaginary haters. Aya, so watu wanamjibu kweli kweli. Mwingine anasema konokono kiwete wewe, hata huna haya. Ui. Aha, mwingine anasema nini? Anasema you must be one of them because we have seen them everywhere posting and commenting negative. Then kuna huyo anasema ndio hii washaanza kujitokeza. Mwingine anasema imaginary Manade. We don't need college education to know what you are, that you are one of them. We, mwingine anasema you are one of them, Kasia. Mwingine anasema mmeanza na see you have the guards madam Gun. Mwingine anasema Brufen ni 2 times 3 sawa kaswiti. Aha, kama Brufen wamesema ni 2 times 3 umemeza. Hamwezi toshea wote kwa Karis. Sawa, wacha wivu. Aha, amka utafute pesa mama, usikuwe mjinga na ukose maisha. Aya, mwingine anasema ndio waongee hapa behind the scenes kuna maneno inaendelea, ama wewe pia ni part of wenye wametumwa. Aya, kuna mwingine anasema are you him? Is he you? If you are not among them, why are you doubting? I don't think Karis is that type ya ku yap without a cause. Aha, tuweze kuendelea. Kuna mwingine anasema if ni imaginary wangekuwa wanawa address kila siku. They have been minding their business till mutumwe na hizo pseudo. Dare us. Mwingine anasema wewe ni mmoja. We akaweza kumtusi hapo. Mwingine anasema seems you are one of them. Akamtusi pia ni kama. Mwingine anasema so now what makes you think they are imaginary? Okay, maybe you just learned a new vocabulary, imaginary, and you are dying to use it. Mwingine akasema funda hii. Mwingine anasema ebu toa hii pepo hapa, back to sender. Mwingine anasema umechoka kujificha au sio? Haya, mwingine anasema ndio hawa wamejileta, mshindwe sana mashaito, Karis block hii. Mwingine akasema na wewe kwa hii page if you are ain't ready to cooperate, si uende tu, huku ni pure vibes, no hate. Aha. Mwingine akasema tumia ngware. Mwingine akasema kumbe ni nyinyi mmeamua kutoka kwa pseudo account. Mwingine akasema Ngai Jane umeleta makasiriko huku. Mwingine thank you for saying the truth. We, so kuna huyo amemsupport. Mwingine anasema kujeni muone mmoja wao. Aya, mwingine not really, mwingine shindwe, mwingine how do you know ati ni imaginary? You are one of them. Aya, kuna mwingine anasema kione hiki, hii kione hivi, mind your business. He knows what he is talking about. He must assure them they are doing nothing. Aha. Mwingine anasema kujeni ndio huyu mmoja wao, Saitan. Aha, kisha kuna mwingine anasema tumia mko wa ngoma. Mwingine anasema toa suruali imepigwa kiraka. Mwingine anasema Brufen ikikataa jaribu skin moisturizer Gashai Gaka. Mwingine akasema wameanza kujitokeza. Mwingine what are you saying? Mwingine do you know the meaning of imaginary? Ama wewe ndio admin wake. Mwingine anasema you sound like one of those haters. Mwingine ati hiki ni kimoja. Mwingine rudisha mdomo bagi kwa your masters and tell them uoga hatununui. We. Aya, mwingine akasema ama ni wewe. Watu hapo wanapasha huyu we. Mwingine anasema maybe ni wewe mmoja wao. Aya, mama mjinga, did imaginary change its meaning? Kama wana comment how imaginary is that? We akamtusi kitabia mbaya. Mwingine anasema wivu inawatoa, si ndio? Mwingine yes, is utatu. Mwingine anasema imaginary meaning, have you not understood they are coming with pseudo accounts? Aya, mwingine kwani are you one of them? Hey, huyu kweli ajileta shida. Huyu ni kama msibu wa kujitakia. Anaambiwa uzuri mmeanza kujitokeza. Mwingine akamwambia toa ujinga hapa. Nyamaza, sasa wewe ni imaginary ama umechoka ukajitokeza? Kumbe mnajijua, akaambiwa hivyo. Kumbe mnajijua. Then kuna mwingine anamwambia umekunywa Brufen vile Gasheria amesema. Aha, kuna mwingine anasema umeamua uache kuwa imaginary. Then kuna huyo anasema aha, first work on your dry skin. We, watu mpaka wameangalia wameona ni kama ako na dry skin. Mwingine anamwambia you are one of them stupid woman, akili kama kinyasa ya mganga. Mwingine anasema Murugi Mwinja, by the way Karugi ndio we two term. Oh, sio anasema ni. Mwingine anasema we thie ukamie imaginary haters na wanamtusi. Aya, mwingine so you are among the monitoring spirit. We mwingine naona kama mmepewa prescription, kindly do the necessary. Aha, then kuna huyu anasema you are one of the haters. Aha, alafu mwingine anaweza kusema nini hapa? Anasema we should start with you. It seems you are one of them. Then kuna huyu anasema the first hater have come out. Triza mamake Muraya, kuja hapa kwanza uone hater wa kwanza amejitokeza, mwambie ameze Brufen. Aya, mwingine anasema mmeanza kujitokeza. Aha, mwingine anasema wewe ni mchawi mmoja, riswa. Mwingine anamwambia umeumwa, so you are one, you are the one idiot. Mwingine anasema mmechoka kujificha. Mwingine anasema Kwani wewe you are one of them ama? Kwa sababu watu wanashangaa kwa nini anasema hivyo. Aya, nakwambia Triza na Karis wako na mafans. We, mwingine anasema so you are imaginary. Mwingine anasema yatima konokono wewe. Mwingine anasema umejitokeza. Mwingine anasema shushu wa njoka umeumwa kwani ni wewe. Aha. Mwingine anasema mmeanza kujitokeza. Mwingine hoping you are not one of them. Mwingine akamwambia kujeni muone wameanza kujitokeza, mmoja wao ndiye huyu. Na kuna huyu anasema ona huyu anaongea na vile umeparara punda hii. We, hatu mpaka wanamtusi. Haya, kuna mwingine anasema tell us more Nyamenya muka wa chief. Mwingine anasema unaambiwa you work on your dry skin. Hey. Mwingine anasema giko. Mwingine anasema unajuaje ni imaginary na labda wanaenda kwa inboxes zao. Tuliza we. Haya, mwingine akisema endelea malipo sasa, endea malipo sasa. Then kuna mwenye anasema inakaa ni wewe mmoja wao. Aha, mwingine anasema mbona unajishuku? Mwingine anasema rudi kule, we know you, shame on you. Mwingine anasema bloggers wa udia akili mliambiwa lazima mkose. Then kuna anasema shindwe katika jina la Yesu. Your plans are defeated and will never succeed in Jesus name. Aha, mwingine anasema kwamba I can see you are one of them kamam. Mnatakia Triza nini? Can't you let her feel loved again kwa hai. Aya, mwingine anasema nyakanga mka wa hii. Mwingine anasema rudi huko kwingine. Mwingine anasema sasa mbona unajishtaki? Aya, na mwingine anasema haya, Mungu anafanyanga kazi hivyo, umejitoa tutakukanyaga ujisahau. So guys, what is happening here ni huyu ambaye anajiita Murugi Mwinja aliweza kusema kwamba imaginary aje ati sasa Karis na Triza wameanza kufight imaginary haters. Wacha watu ndio wanampasha hapa. Ndio ona hizi comment watu wanamwambia. Una watu wanasema huyu lazima akuwe ni one of them. Kwa sababu gani anasema kwamba ni imaginary haters? Yeye kwani is he or she ama she one of them? Ndio kwa maana watu wanampasha sana. Kuna wanasema this is one of them, si ndio? Mwingine anasema umelipwa. Mwingine anasema you just one of the hater, you are just one of the hater. Mwingine anasema you are among those haters, tunawajua sana. Aha. Na kuna mwingine anasema kwamba kwani ni wewe, ukiendelea hivi utakuwa mchawi. Aha, mwingine anasema kauno gaka. Mwingine anasema wewe ni wa akina Penina, mshindwe sana. Mwingine anasema na ulijua kuoga ama ni kunuka tu mafi we. Mwingine anasema wameona ex ni kama ame move on na hawataki kukosa content. Aha, mwingine anasema sasa na wewe unasema nini kama mtu hajielewi? Shindwe pepo katika jina la Yesu. Tafuta wako, wacha wivu. Aya, mwingine akasema na mtusi hapo. Mwingine anasema umeona ujitokeze na mapema, si ndio? Mwingine akasema you must be one of them. Aha, alafu kuna mwingine anasema nini hapa? Kuna mwenye anasema suspect number one, wivu itawaua haki, badala mshughulike na maisha yenu. Mwingine anasema ndio hawa haters. Mwingine anasema wewe ni imaginary kweli. Aya, mwingine anasema you that hater, you are amongst them. Unafaa block wewe. Aha, you are one of on the last stage of becoming a witch. We, mwingine akasema are you one of them? Aya, mwingine akasema toa mdomo bagi huku, toa mdomo bagi huku. Alafu kuna mwingine akasema hata wewe. Mwingine akasema umetumwa. Aha, mwingine anasema ah, mwingine anasema you must be one of them, takataka hii. Mwingine anasema huyu mmoja hapa. Then kuna huyu anasema you must be one of them. Mwingine akasema wewe ni mmoja wao. Huyu ni mmoja wao. So watu wanashindwa akisema huyu ni mmoja wao wa wale haters. Aya, mwingine anasema so you are one of them. Then kuna huyu anasema you are one of them, you are one of them, you are one of them, so you are imaginary. Sawa ghost. Ndio huyu mmoja ni wewe, you are one of them. You as one of them. Mwingine anasema are you one of the haters? We, comments ni mingi hapo, watu waliweza mjibu. Acha tuone watu wengine wanasema nini. Kuna huyu anasema that's the spirit, the plans they are planning will backfire. Mwingine anasema no weapon formed against this couple shall prosper. Emi akasema Karis, nyinyi hamjui, akatag Karis na akasema nyinyi hamjui Karis ni nani. Huwa mnaona jamaa amenyamaza, jaribuni huyu muone. Hata mfanye nini, mtumie nini, Njeri hatuachi. Na sisi huwa hatununui uoga, hapo msikie sana. Nyinyi nyinyi. Amuna akisema good morning our in-law. Ebu Waanike huku tuwanyoe bila maji, nonsense. Mwingine akasema that's the spirit. Mwingine anasema tunajua uko airport, wacha kutuambia morning. Wa na mtu akataga hapo Elda Kiongo akasema chunguza. Mwingine anasema volume please, our own Karis, tunakupenda sana. Mwingine anasema marry her, if they die they die. Kariki we. Na akasema I was waiting, I will marry Triza no matter what. We watu. Mwingine akasema hold on there, never buy fear. Aha, kuna wenye anasema marry her, if they die they die. I see, that's the spirit bro. Tell them you can't afford money to buy fear. Aha, nani amekukasirisha hivyo? Remember the battle belongs to the Lord. Don't battle yourself. Mwingine anasema hata ukipost kucha tutalike tu, if Gacheri is happy we are happy. Na anasema the assurance we all want, the safe place you all want to feel in your man. Eish, tell your Kinuthia to come for registration and ongoing classes. Aha. Nakwambia comment zinaweza kuendelea hapo motomoto. Kuna mwingine anasema good morning our fearless brother. Mwingine anasema no nonsense man, I love that. Tell them again and again. Mwingine anasema sijakuona airport or you are the camera person. Mwingine anasema waambie utafinya hivi. Aha, mwingine anasema that's our in-law, wivu itaua mahaters. Mwingine anasema Karis is not buying fear. Mwingine anasema we know who pays them but we don't buy fear. Mwingine akasema our king has spoken. Mwingine waiting for the wedding and the noise will reduce. What is important is peace. Mtu akae penye anapata amani. Mwingine anasema man of steel has spoken. Gacheri is in safe hands. Na mwingine anasema I like your spirit. Don't buy fear. Aha. Mwingine anasema the lion has roared. Gacheri bagged a man. Mungu fundi I say. Mwingine anasema our in-law has spoken. Mwingine anasema ni Mathie. Mwingine anasema Karis, tuachieni those fake accounts tujitoe stress nazo. Wewe focus na our girl. Then kuna huyu anasema niko na Vans all colors, huyu anauza viatu hapa juu ameona watu ni wengi hapa. Aya, mwingine anaambia Karis, I think hii kulala afternoon itafanya nipitwe na mambo. A quick one, who are they please? Tumere tumororaga. Wakaongea kwa Kikuyu na akamalizia na kusema you ain't a fear buyer, they should know you well. Mangonye mau nact nonsense. Mwingine anasema I love the spirit. Oh, najiuliza wivu ni ya what sasa na hakuna mtu mnaomba pesa ya kubuy data. Ha ha ha. Ngoma isho riswa. Mwingine akasema in French we say mundu utie uria. Oh, we French sielewi. Mwingine anasema good morning bro Karish. Na mwingine anasema huku sio kwema. We Aya, mwingine anasema that's the spirit, keep on shining with Gacheri. Mwingine akasema I wish to have such kind of a man besides me, fearless. We mwingine akasema washindwe sana. Mwingine akasema wow, I want this kind of a man. Mwingine akasema hatuachani na Gacheri, wapeleke wana na huko. Alafu kuna mwingine anasema new levels new devils. Na mwingine anasema God bless you sir, watoe watoe. Mwingine anasema we are behind you my brother Karis wa Pipi Auto Spare. Mwingine anasema fear them not. Mwingine akasema who are these selling fear to this couple? Then kuna mwenye anasema anyway the end will matter a lot. A dog can't feed on bones left by hyena. Definitely no. Mwingine akasema they should know that you are not smeared porridge. We mwingine akasema we know their handwriting. Tuko nyuma ya Karis and Triza mamake Muraya to the last drop. Mwingine akasema marry her and the rest will be history. Mwingine akasema volume please. Mwingine I support you with my right ventricle sir. Mwingine anasema these are our own and they are no go zone. Aha, mwingine anasema security ni tight, our Gacheri is safe. Mwingine anasema add some volume to those creatures. Mwingine akasema we don't buy Maguire. Mwingine akasema include us in your fight, our lovely couple. Then kuna huyo anasema haters here, we don't buy feathers. Aha, mwingine anasema deal with them our in-law, we are behind you. Na mwingine anasema what Jehovah God protect you and Triza. Acha nisome comments kadhaa hapa za mwisho. Hey, feel the weight of a protective partner that the spirit haters mnasikia. Aje Brufen muongeze 3 times 3. Mwingine akisema shame on them round hii he will not buy Fear. Guys, kwa hivyo watu wameweza kutoa comments mingi, watu wameweza kusema mambo mengi. Kuna mwingine anasema hapa, "And that is our shemeji." Mwingine anasema, "And we know who are they, they won't like it from us online in laws." Mwingine anasema, "Waambie team ni moto fire, we love you our queen and king." So watu waliweza kucomment na guys, what are your thoughts concerning the same? Karis hapa ameweza kutangaza na ameweza kuchukua msimamo akasema hapa watu hawatapenda. Anasema watu wanatumwa, wanapigwa vita, Karis wanapigwa vita na watu wanakuja na pseudo accounts kuweza kuattack. Na Karis ameweza kusema mpaka meetings zinaweza kuendelea. They are holding meetings, wana plan kila kitu venye wataattack Karis na nani na Triza. What are your thoughts concerning the same? Na kama hujaweza pia kusubscribe, make sure una subscribe and ring the bell so that nikiupload kazi kama hizi haukosi kuweza kujua what is happening. My name is Director Dasi. Shukran.